Watu wengi sana wanasumbuliwa na matatizo ya nyonga, matatizo ya mgongo. Lakini leo nitazungumzia sababu za kupata matatizo ya mgongo, lakini vile vile nitaitumia dawa ama virutubisho katika kutibu matatizo hayo ya mgongo, hasa hasa nyonga. Kuna watu wengi sana wanasumbuliwa na nyonga. Nyonga inaweza ikasababishwa na mambo mengi sana. Kabla hatujaendelea, na kuomba subscribe, share, like and comment ili kupata habari nzito au kupata taarifa nzito ambazo zinahusiana na matatizo yako au solution, jinsi ya kutatua tatizo. Tukianza na sababu za nyonga. Sababu za nyonga, nyonga inaweza ikasababishwa na ajali, kwa pengine kuanguka au kugongwa. Hapo ndipo unaweza ukapata matatizo ya nyonga. Kama leo kuna mwalimu mmoja kasumbuliwa na mwanafunzi akaangushwa chini akaumia mbavu na nyonga. Sasa hizi ni miongoni mwa sababu ambazo zinasababisha kuumia kwa nyonga, ajali au kugongwa. Lakini kuna sababu nyingine, kuvimba kwa maungio ya nyonga. Kuvimba kwa maungio ya nyonga. Sehemu ya katikati pale ya uti wa mgongo kuna kiungio pale, kikivimba ina maana kinaweza kikasababisha maumivu, hata kupata matatizo. Wengi wanaopata matatizo ya nyonga mara nyingi hata ule uwezo wa kufanya tendo la ndoa unakuwa unapunguka. Ule uwezo wa kufanya tendo la ndoa unakuwa unapunguka. Lakini sasa nini solution? Solution nitaweka mwisho hapo. Ni vipi unaweza ukajitibu? Na virutubisho pekee ambavyo unaweza ukajitibu matatizo ya nyonga ni virutubisho vya Neo Life. Vinatibu matatizo yote yanayohusiana na nyonga. Lakini sababu nyingine, sababu ya tatu ni uvimbe wa majimaji ya nyonga. Uvimbe wa majimaji ya nyonga. Tunapoangalia majimaji ya nyonga yanapatikana wapi? Unaweza ukayakuta katika uti wa mgongo ndani pale, katika spinal cord. Katika spinal cord ndani katikati pale pana kijisehemu kidogo hivi, kile kinapitisha, kinahifadhi vimajimaji ambavyo vinaitwa cerebrospinal fluid. Sasa vile huwa vinavimba vile. Sasa vikisha vimba vile, ina maana unapata maumivu ndani ya nyonga, kisha mambo mengine pia huwezi kufanya. Inafika wakati hata kukaa huwezi kukaa, na hata kufanya mambo yetu pia huwezi kufanya mambo yetu. Sasa tiba inapatikana katika Neo Life. Karibuni sana. Sababu ya nne, kuvimba kwa mishipa ya misuli. Nyonga ina mishipa ya misuli. Mara nyingi hii huwa inatokezea kwa pengine umebeba mzigo mzito, unainuka pale, nyonga inashtuka, mwisho inavimba. Ina maana inapovimba ile mishipa ya misuli, unakuwa huwezi kubeba mzigo mzito. Wakati mwingine unainuka kwa shida, hata kama unaweza kuinuka, lakini unainuka kwa shida kwa sababu ya kuvimba kwa mishipa ya misuli. Sababu nyingine, matatizo ya mgongo. Matatizo ya mgongo. Mgongo ni wote, lakini unaweza ukasababisha maumivu ya nyonga. Mgongo ni mkubwa, lakini unaweza ukasababisha maumivu ya nyonga. Lakini sababu ya sita ni maambukizi. Maambukizi yanatokana na maradhi. Kuna bakteria, lakini vile vile kuna aina nyingine yoyote ambayo ya pathogens ambayo inaweza ika-affect mgongo. Hii pia inaweza ikasababisha maumivu au matatizo ya nyonga. Lakini vile vile uvimbe kwenye mifupa, uvimbe kwenye mifupa au kwa njia nyingine unaweza kusema saratani, uvimbe kwenye mifupa. Hii pia inaweza ikasababisha maumivu ya nyonga. Sababu nyingine, misuli kuvutika. Misuli kuvutika hii inasababishwa na kufanya kazi, kubeba mzigo mzito, au wale wanaopiga pauro katika magari, wanaopakia mchanga wale.
Mara nyingi misuli inakuwa inavutika. Sasa inawezekana msuli mmoja ukavutika ukapanguka. Ukishapanguka ina maana huwezi kufanya kazi tena mpaka utulie utafute tiba. Lakini sasa hivi tiba ipo, tiba ipo. Matatizo ya nyonga yanaweza yakasababisha hata usiweze kufanya tendo la ndoa. Lakini sababu ya mwisho, mimba ya nje ya fuko la uzazi inaweza pia kusababisha tatizo la nyonga. Mimba ya nje ya fuko la uzazi kwa wanawake inaweza ikasababisha tatizo la nyonga. Lakini vile vile uvimbe katika fuko la uzazi unaweza ukasababisha tatizo la nyonga. Hedhi vile vile inaweza ikasababisha tatizo la nyonga. Lakini sasa haya matatizo haya yote yanatibika. Hakuna gonjwa ambalo halitibiki. Hakuna gonjwa ambalo haliwezi kutibika. Kuna hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maradhi yote, magonjwa yote yana dawa. Inafika wakati vile muda wake wa kugunduliwa ile dawa bado haujafika. Kwa sababu mara nyingi hadithi za Mtume zinaposema au mara zote, basi inakuwa ndo vile vile, isipokuwa tu ule muda wa kugunduliwa kwa dawa haujafika. Kwa mfano, wanasema maradhi ya ukimwi hayana dawa. Hiyo haiwezekani. Maradhi yote yana solution. Yote yana solution. Na hivi kuna taarifa zinatoka kwamba kuna dawa za ukimwi zinapelekwa katika mataifa maalum kwa ajili ya kujaribiwa. Hata kama itakuwa kwa ajili ya kujaribiwa, lakini zishafanywa uchunguzi hizo dawa zikaonekana kwamba ziko fanisi. Sasa ziko katika practical. Kwa maana hiyo matatizo yote yanatibika. Inabakia ule muda na wakati haujafika kugunduliwa kwa dawa. Matatizo ya nyonga tunaweza tukatibu kwa dawa gani? Matatizo ya nyonga tunaweza tukatibu kwa dawa gani? Tunapotumia virutubisho vya Neolife tunaweza tukapambana na maradhi yote. Tunapotumia minerals ambazo zinatokana na virutubisho vya Neolife au tunapotumia vitamins, basi tunaweza tukapambana na maradhi yote. Hapa nitaichambua vitamins moja au nutrient moja ambayo inaitwa Salmon Oil Plus, ambayo Salmon Oil Plus hii ni aina ya virutubisho vinatokana na mafuta ya aina 6 za samaki, ambao samaki hao wanaishi maji baridi, lakini vile vile wanaishi katika maji chumvi. Samaki hao wana kiwango cha mafuta ambacho ndani yake kina tiba nyingi sana, na miongoni mwa tiba basi tunaweza tukazitaja kulingana na faida zake. Kwa maana hiyo, salmon oil ndani yake ina omega 3 fatty acid ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya kutibu afya ya mwanadamu. Hebu tuangalie faida ya omega 3 fatty acid. Faida ya kwanza tutaipata kwamba kuimarisha afya ya moyo. Faida ya kwanza ni kuimarisha afya ya moyo. Kuna watu wana matatizo ya cholesterol. Cholesterol mbaya inaweza ikaondolewa na omega 3 fatty acid, ikawekwa cholesterol iliyokuwa nzuri kwa ajili ya kupunguza matatizo ya moyo. Ndani ya mishipa ya damu kama kuna cholesterol inatolewa, iliyokuwa mbaya inatolewa, inaingizwa cholesterol iliyokuwa nzuri. Lakini vile vile kuna faida nyingine au kuna faida nyingine, ubongo na mfumo wa ufahamu. Ubongo na mfumo wa ufahamu. Ina maana omega 3 hii inatibu ubongo na mfumo wa ufahamu. Tunazungumzia kumbukumbu, lakini vile vile tutazungumzia na akili. Tunazungumzia kumbukumbu, lakini tunazungumzia na akili. Kumbukumbu zikiwa si nzuri, basi omega 3 fatty acid inaweza ikatatua tatizo hilo. Lakini vile vile na akili ikiwa si nzuri, hasa hasa kwa watoto wanaojifunza, haijakaa vizuri akili, basi Kuna omega 3 fatty acid ndiyo inaweza ikatatua matatizo hayo. Lakini sababu ya pili, ubongo na mfumo wa ufahamu. Ya tatu, maumivu ya viungo. Hapa ndipo tunapoingia katika mgongo, lakini vile vile na nyonga. Hapa ndipo tunapoingia katika mgongo, lakini vile vile na nyonga. Maumivu ya viungo, maumivu ya viungo, lakini vile vile na uvimbe. Kama una uvimbe katika mwili, basi uvimbe huo utaondolewa na Salmon Oil Plus, ambayo ni dawa muhimu sana kwa matatizo kama vile mgongo na nyonga. Mgongo na nyonga. Ndo narejea tena, matatizo ya nyonga ni matatizo sugu kwa watu wengi mno, na haya matatizo yanaweza yakasababisha athari mbaya sana. Matatizo ya nyonga yanaweza yakasababisha athari mbaya sana, hasa hasa wakati unapokuwa mtu mzima. Unapokuwa mtu mzima, ukiona nyonga inakubwaga, basi ujue hayo matatizo yameanza toka hapo kijana. Tafadhali jitibu matatizo ya nyonga kabla hujawa mtu mzima. Yakija kubwaga, maana yake mfumo wa afya wa mwili unakuwa unapungua zaidi. Hata ukijataka kutumia virutubisho kwa ajili ya kuponya tatizo la nyonga, kwa wakati ule mfumo wa afya unakuwa ni mdhaifu, utachelewa sana kupoa. Lakini faida nyingine ya Salmon Oil Plus inahusiana na mambo ya ngozi. Ngozi kupiga weupe weupe, kuchambuka chambuka, inakuwa si nzuri ngozi yako. Basi unapotumia Salmon Oil Plus unatibu ngozi yako na unaifanya iwe inang'ara, kwa sababu ngozi ina kiwango cha mafuta. Kiwango cha mafuta hicho ni muhimu sana, ni lazima kibakie katika ngozi. Na ndio maana tunashauriwa sana wakati wa kuoga tusioge maji moto sana, ili tukaondoa yale mafuta ambayo yanapatikana ndani ya mwili. Faida nyingine, macho na uwezo wa kuona. Macho na uwezo wa kuona. Kama huoni vizuri, unaona kama maherufi yaliyochanganyika hivi, lakini huoni mbali, basi omega 3 fatty acid inaweza ikaondoa tatizo lako kwa kufata utaratibu utakaopewa na mtabibu. Lakini vile vile kuna wajawazito na watoto tare, ni muhimu sana hii omega 3 fatty acid kwa wajawazito na watoto. Kama ni muhimu sana kwa wajawazito na watoto, ina maana hii faida yake kwa watoto waliokuwa ndani ya tumbo, wanaimarisha ubongo, lakini vile vile wanaimarisha nerve, mfumo wa nerve. Tunaposema mfumo wa nerve ni mfumo wa neuroni. Unapotumia omega 3 fatty acid, ina maana unaimarisha mfumo wa nerve ambao uko katika mwili, lakini unaimarisha na ubongo wa mtoto kutokana na hatari ya mapema au kutokana na hatari ya uchungu wa mapema kwa mjamzito vile vile, na kutokana na hatari ya uchungu wa mapema. Inawezekana ukapata uchungu wa mapema, mtoto bado hajafikia kiwango cha kutaka kuzaliwa. Sasa unapotumia omega 3 fatty acid itakupunguzia hatari ya kupata uchungu wa mapema. Faida nyingine, maumivu ya tumbo wakati wa hedhi kwa kina mama. Maumivu ya tumbo wakati wa hedhi. Wakati wa hedhi kuna maumivu wanayapata kina mama. Wakati wa hedhi kuna maumivu wanayapata kina mama. Ili kuepukana au kupunguza maumivu, basi lazima watumie Salmon Oil Plus ili kupunguza maumivu wakati wa hedhi. Lakini mwili hupambana na magonjwa. Mwili kupambana na magonjwa. Ikiwa mfumo wako wa afya hauko active, basi unatakiwa utumie hii Salmon Oil kwa ajili ya kuweka active immune system, mfumo wako wa afya. Ndugu wapendwa, haya ni matibabu ambayo ya asili yanaweza yakaondoa matatizo yako yote.
Haya ni matibabu ya asili ambayo yanaweza yakaondoa matatizo yote. Hakuna maradhi yalokuwa hayana dawa. Hakuna maradhi yalokuwa hayana. Maradhi yote yana dawa. Lakini bila ya kusahau, virutubisho hivi vya Neolife ni virutubisho muhimu sana, ambapo ndani yake kuna fursa kubwa sana, unaweza ukajiajiri wewe mwenyewe ukapata fedha za kutosha. Virutubisho hivi vya Neolife vinajenga afya, lakini vile vile zinapatikana baadhi ya mbolea, lakini na ajira. Mbolea kwa ajili ya mazao, lakini na ajira pia zinapatikana ndani ya Neolife. Unapata faida ya kutosha, fedha nyingi unapata. Utapokea hadi milioni 1.5, milioni 2 kwa mwezi. Hii ni kampuni ya ajabu sana. Ndani yake ina bonus ya kutosha. Ndani yake kuna safari za bure, visa, unakatiwa visa kwa ajili ya kwenda kufanya matembezi. Wapendwa, fursa ndiyo hii. Ukitaka fursa ndiyo hii. Unapata faida ya kuuza virutubisho vyako, lakini unapata faida ya kupata mshahara ndani ya Neolife. Karibuni sana. Kama hamja subscribe, subscribe, share, like and comment.